Kwa jina naitwa Juma Maabadi Ahmed, natokea Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kupitia Mfuko wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Nipo katika kuelezea muhtasari mzima wa mradi huu wa IMF wa ahueni ya COVID-19. Lengo ni kuhuisha uchumi ili kuweza kuboresha na uchumi wake kukua na kuwaboresha wananchi katika masuala ya kipato, ajira na kuweza kutatua ukali wa maisha. Kwa hiyo fedha kupitia mradi huu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametenga kiwango cha fedha cha bilioni 81.8 kwa ajili ya mzunguko kupitia sekta mbalimbali za kiuchumi kwa wajasiriamali na wafanya biashara wa ndani na wafanya biashara mmoja mmoja, ili waweze kuwekeza miradi, kutengeneza ajira na mwisho wa siku kuhuisha uchumi na kipato cha wananchi kwa jumla.
Kwa hiyo fedha hizi zimewalenga wajasiriamali na wafanya biashara. Kwa kweli sasa hivi wigo umetanuka zaidi, tumekwenda mpaka katika masuala ya local investor ambao ni wazao wa ndani katika kupata fursa katika uwekezaji wa fedha hizi, na mtu mmoja mmoja ambaye wana uwezo wa kujidhamini katika shughuli zao za kibiashara. Kwa hiyo katika swala la wajasiriamali, katika hatua hizi lazima kufuatwa ili kupatikana kwa fedha hizo. Taratibu ni ambazo kwamba lazima kwamba wajiunge kivikundi.
Kupitia vikundi ambavyo ni vipya vinataka kusajiliwa, kuna vikundi ambao watasajili kule BPRA ambao ni watu 5, na kuna vikundi vinavyoanzia watu 7 watasajili katika vyama vya ushirika, na taratibu za usajili zinafuatwa. Taratibu za kupatikana kwa mikopo hii, kwanza ni uwepo wa usajili wa kikundi ambao registration, ambao utatokea BPRA na ushirika. Wakishapata usajili wa kikundi, sasa wanakwenda wilayani na kupata fomu ya maombi. Hizi fomu za maombi ya mikopo hii zinapitia kwa wakuu wa wilaya. Tunachosisitiza ni kwamba waombaji wa mikopo hii waangalie mipango kazi ya biashara. Mtu aombe mikopo kwa mujibu wa mpango kazi. Hiyo ndio inatathmini kiwango gani cha fedha ambacho wewe unataka uchukue, na sio kuangalia wingi wa watu. Wingi wa watu, utakuta kikundi kina watu 50, lakini watasema kwamba tumepewa pesa ndogo, lakini pesa inakopeshewa ile biashara yenyewe na sio wingi wa watu. Ina maana kama watu ni wingi lakini biashara ni ndogo, kwa hiyo ile biashara haitokuwa na uwezo wa kufanya marejesho ile fedha kubwa ambayo imechukuliwa katika kikundi hicho. Kwa hiyo hayo ndio malengo. Wananchi wasiweke nadharia nyingine ambao kwamba hizi fedha zipo kwa ajili kwamba zinataka tutumie, au wana nadharia kusema kwamba fedha hazipatikani. Fedha zinapatikana, na wananchi sasa hivi tuko katika utaratibu wa kuwatembelea katika ziara. Tumeanza Pemba, kwa hiyo tunamalizia Unguja katika kuwatembelea wale ambao wamefaidika na fedha hizi, na sio kuchukua fedha hizi kwa matumizi yao binafsi. Mwisho wa siku fedha itakuwa hairejeshwi, na kwa kweli mikopo inatoka kwa kiwango ambacho biashara inatarajia kukiingiza, na hiyo ni kwa miradi ambayo inaendelea ili uweze kukua. Sio mtu achukue mkopo aseme kwamba mkinipa fedha nataka kuanzisha kitu. Kwa hiyo tunakwenda katika miradi ambayo inaendelea. Kwa wale ambao pengine maombi yao hayakukidhi vigezo, kwa hiyo tunachukua hatua ya kuwarekebisha ili waweze kufanikiwa, sio kukosa. Sisi hakuna kukosa, kuna kurekebisha ili ufanikiwe katika fursa kama hizo za kibiashara. Kwa sasa fomu tayari zinapatikana kupitia Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, kwa wale ambao wawekezaji wa ndani wazawa wenye miradi yao mikubwa mikubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha, na fomu tayari zimeanza kutoka za local investor, vile vile na individual ambao wana biashara zao binafsi ambao wataweza kujidhamini. Tunawakaribisha Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kuchukua hizo fomu kwa ajili ya miradi yao ili kuweza kutengeneza ajira kwa wingi zaidi watakapowekeza. Kwa hiyo tutaunda ajira kwa wingi, na vile vile wataweza kuwasaidia wengine wananchi ambao wana tatizo hilo la kupata masuala ya ajira, vijana ambao wanamaliza mashule na wengineo. Lengo ni kutengeneza ajira, kipato, na mwisho wa siku malengo ya mradi huu yaweze kufanikiwa.